Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Chini yake Mungu anataka mabadiliko yako. Kwa hiyo wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Ndio maana tunahubiri injili ya nyakati za mwisho. Tunahubiri injili ya utakatifu. Injili yenye kuleta mabadiliko. Kunataka niongelee umuhimu wa mabadiliko. Tunaposema wokovu ni nguvu ya mabadiliko, yaani unapookoka lazima ile nguvu iingie ndani yako na ilete mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Ilete nini? Ilete nini? Ilete nini? Ilete nini? Kwa sababu wokovu ni mabadiliko. Sasa nitataka nifundishe na tuongee sana habari ya mabadiliko. Ndio maana nikasema ni muhimu wewe unayekuja ukaandika, yatakusaidia haya. Unapoandika yatakufanya ukue kiroho. Mkristo ambaye anaenda kanisani kama anaenda sehemu fulani tu hana pa kuandika, huwezi kukua. Kwenye Biblia mtu aliyetembea na Mungu tangu utoto wake mpaka alipokufa akasema kama kuna mtu ana neno na mimi ni wawili kwenye Biblia, ni Samueli na Kristo. Samueli kilichomfanya akue kiroho ni nini? Samueli wa kwanza sura ya 3:19. Alafu nitaomba mtu akutusomea ushike, kwa sababu mimi hapa sina mahali pa kuweka Biblia. Mtakuwa wote mnanisomea haraka. Hebu fungua haraka haraka. Samueli wa kwanza, nataka nifundishe. Jiandae. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Sikia Biblia inasema nini?
3:19 Samueli.
Yes.
Maneno ya Mungu yanasema hivi.
Ndio.
19.
3:19.
Samueli akakua,
Samueli akakua,
naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini.
Bwana alikuwa pamoja naye, lianguke chini. Unasikia? Samueli akakua na Bwana akawa pamoja naye, lakini anasema wala hakuliacha neno lolote lianguke wapi? Maana yake ni mtu ambaye Mungu aliposema anaandika. Ndio maana hata Mkristo ambaye amekomaa, hata ndoto anazoota usiku ana daftari yake pembeni, akiamka anaandika pembeni ili asije akasahau. Mungu analeta ujumbe, anazungumza na wewe jambo, andika. Sasa unapokuja kanisani ni Mungu anazungumza na maisha yako. Sasa wakati Mungu anasema, alafu wewe hauna mahali pa kuandika, maana anakuona wewe ni mzembe. Na ndio maana tuna Wakristo wako makanisani miaka, lakini bado ni wachanga, hakuna mabadiliko yoyote. Kwa kama unajua kusoma na kuandika, kuna unafuu na umuhimu. Ni ibada ya Jumatano, ni ibada ya wamama, ni ibada ya mkesha. Unakuja kwenye ibada, unakuja na Biblia, unakuja na daftari na peni, na hivi ni vitu vya msingi kabisa kwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama umezoea kwenda kanisani, kama unaenda sokoni, Mungu anakushangaa. Unawezaje wewe kukaa na kwenye meza yote mafundisho hapa, utajifunza mambo mengi, hauwezi kushika yote. Ukiandika yatakusaidia kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Huko ndio kukua kiroho kwa Mkristo. Kwa hili kanisa ambalo tunafundisha la kurejesha kanisa siku za mwisho, lazima kila mama aone mabadiliko ya wokovu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie, naweka tu msingi. Fungua pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
5:17.
Yes.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Biblia inasema hata imekuwa, sema hata imekuwa.
Hata imekuwa
Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe. Yaani mtu anapookoka, mtu anapompokea Yesu, mtu akiwa, maana unapookoka unaingia ndani ya Kristo. Anasema mtu, hata imeandikwa kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe ya kale amefanya nini?
kipya,
Sasa amekuwa nini?
mapya.
Kumbe ili tujue kwamba wewe uko ndani ya Kristo ni pale tunapoona ya kale Yamefanya nini? Sasa amekuwa nini? Kama ulikuwa ni muongo, ulipoingia ndani ya Kristo ule uongo umeisha. Kama ulikuwa ni mbea, ule umbea umeisha. Kama ulikuwa ni mnyimi, ule unyimi umeisha. Kama ulikuwa una hasira, sasa fulani ameokoka, maana yuko ndani ya nani? Ya Kristo, amekuwa kiumbe Jamani, zamani nilikuwa kahaba, lakini nilipookoka sasa mimi sio kahaba tena.
kipya.
Zamani nilikuwa mlevi, nilipookoka mimi sio mlevi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe ya kale sasa. Haleluya, pigia Yesu makofi. Kwa nini nataka tuongee nguvu ya mabadiliko uone, na yeye kuweka msingi kwamba Mungu anataka nini kwako. Lakini kama bado una ladha ile ile, una maisha yale yale, bado haujaingia ndani ya Kristo. Yaani mtu aliye ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya kabisa, ni mama mpya kabisa, ni kijana mpya kabisa, ni binti mpya kabisa. Hata ukimwangalia muonekano wake unasema yes, ameokoka. Yaani sio watu waone tu mpaka useme nimeokoka. Yaani ile umeenda tu dukani, umesikia aliokoka, alipofika tu akamuongezea na dawa akasema yes. Kwani wewe ni mtu wa wapi wewe? Mbona haijawahi tokea hii? Yaani anijui. Yaani kuna vitu watu wenyewe ukiongea au unafanya jambo, umefika sokoni unapoongea au unauza chochote, waseme yes, wewe umeokoka nini? Manake ni tofauti na wamama wanaouza sokoni. Hata akija mtu amepungukiwa hela, unamwona maisha yako ni kweli kabisa, nauza shilingi 200, lakini huyo ana 100, ana watoto wengi, unamuongeza na linga Mungu ambaye masikini anamkopesha Mungu. Yesu akukopesha naye msaidie. Anasema kwa nini? Anashangaa, maana wewe ni kiumbe kipya.
Amen.
Lakini unagombania chenzi mlokole amekudhulumu 100, mnagombana. 5,000 mnatukanana, mnavuana na nguo. Subiri nikuoneshe, ulokole sio ujinga. Utanitambua wewe hujaokoka, wewe ni pagani. Walokole wanasema ikupiga kofi la huku. Sasa nataka leo niongee kwa habari ya nguvu. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Tunaposema kanisa la nyakati za mwisho, nataka lionekane, yani kutembea. Hebu tuangalie Mathayo 26, Mathayo 26:73. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, hakika wewe nawe u mmoja wao. Sikia, kwa sababu, sikia, hata usemi wako wa kutambulisha. Halo, pamoja na kwamba Petro alikuwa anakataa, mimi simjui, ulikuwa ni ubinadamu tu, ilikuwa ni hofu tu, lakini wakasema hapana, mbona we hata usemi wako unakutambulisha kwamba wewe umeokoka, hata tembea yako, hata vaa yako. Ndio maana mtoto wa Mungu mwenda mbinguni, hata vaa yake ukimwangalia mama amevaa smart, anaenda kwa Bwana, anasema yes, yes, huyu ameokoka huyu. Angalia hata mavazi yake, angalia hata ongea yake, angalia hata tembea yake. Ndio maana hata ukiwa barabarani, hata ongeongei ovyo, hata kucheka kwake, ushaika mwanamke mbea, hata kucheka kwako unacheka kwa adabu, maana wewe umefanya nini? Umeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiimba kwako, uimbaji wako wanaimba wote, aliyeokoka utamjua kwamba huyu ameokoka, huyu anaimba tu, lakini huyu Yesu ameokoka. Angalia imbaji yake, angalia nyimbo zake, angalia kusema kwake, hana madoido mengi, hana vitu vingi. Haleluya, haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wanadamu duniani, naongea na wamama duniani. Kaliangalia kanisa la sasa, nenda kadanga, unakuta mwimbaji anayeimba, mwimbaji wa Bongo Flava na huyu wako the same, wako vile vile, haoneshi mabadiliko yoyote. Unasema Ni free free, yani wewe vaa unavyotaka. No, wokovu ni mabadiliko. Lazima watu waone mabadiliko, lazima watu waone mabadiliko, lazima watu waone mabadiliko, maana wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Petro akaambiwa hata usemi wako unakutambulisha. Ngukimwambia vipi wewe, usemi wako unakutambulisha kama wewe ni wa Ibilisi au wa Mungu? Hata tembea yako. Nyingine sema, inaongea sema hata tembea yako Petro. Unavyoongea wewe sio wa kwetu, wewe ni wa upande ule. Hata tumeongea hao tunaongea, lakini wewe ongea yako. Mbona niongea kistaarabu? Mbona niongea ya wenda mbinguni, sio kama ya kwetu. Leo kaangalie watu, je, Wakristo wa sasa ndivyo Mungu anataka tuwe? Ndio kanisa Yesu atalinyakua? Ndio kanisa Yesu atalichukua? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka niweke msingi napozungumzia mabadiliko, uone ambavyo Mungu, wokovu ni nguvu ya mabadiliko.
Amen.
Lazima mabadiliko yako yaonekane.
Amen.
Lazima mama wako wajue, mama uliyekuwa hujaokoka na sasa unaona mama ambaye amezungumza, mimi mume wangu ni Muislamu. Kwa nini amemruhusu kufanya? Ameona nguvu ya mabadiliko mtaani, anaona hata vyovyote alivyo, mabadiliko yako yanamfanya hata mume ambaye hajaokoka aseme hakika mume wangu, mke wangu ameokoka. Maana hata nikimuuzi vipi, atugombane, anitukane, aning'ongi, anashangaa anafanya uovu, lakini bado anamuombea, bado anamsamehe. Maana sio kama wale wakama utakoma, wewe lione jana mume gani?
Amen. Amen.
Tumeokoka, wewe ni mpagani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu wanaona, sasa mke wangu nenda, mpaka leo anamruhusu. Leo anasema oh, naomba niongee na mchungaji. Naomba, kwa nini? Kuna kitu amekiona, amekiona kwa mke, ameona mabadiliko. Anasema ni kweli mke wangu sio yule wa zamani. Hata wakiwa vilabuni huko anasema kwa kweli mimi mke wangu ameokoka bana, wala sina mashaka, wala sina hofu. Yaani wapagani wanajua walokole, wanawajua walokole wa kweli wapagani.
Amen. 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 Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunapoweka msingi kwa habari ya kwamba hiki ni kipindi cha kila Mkristo kukubali mabadiliko.
Yes.
Unaandika pointi, hiki ni kipindi cha kila Mkristo kukubali mabadiliko. Popote pale ulipo duniani, wewe ambaye unasema nimeokoka, wewe unasema naenda mbinguni, iwe ni mchungaji, naenda kumwangalia mchungaji, unakuta alivyo the way alivyo haimtambulishi kama ni mtumishi wa Mungu, maana vaa yake amenyoa kiduku, amenyoa kama wao. Unasema usinyoe denge, watu wamenyoa hayo, umekaa bwana uoneshe wokovu wako. Lazima kila mtumishi, kila mchungaji, kila askofu, kila mtoto wa Mungu akubali nguvu ya mabadiliko.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango mwasema jamani, hakikisha ukosi mbingu. Ukiwa unataka kuingia mbinguni, mabadiliko ni lazima. Mabadiliko ni nini?
Ni lazima.
Hebu tuangalie. Yako mambo manne nataka tuyaangalie. Mambo manne ya msingi kabisa katika kuelekea nguvu ya mabadiliko. Na andiko letu ambalo utasimamia ni Yeremia. Fungua Yeremia. Fungua Yeremia, tutatusomea Yeremia sura ya 48. Yeremia 48.
Amen.
Yeremia 48. Yeremia 48 umeshapata?
Mshapa.
Alafu mstari ule wa 11 na mambo manne. Mstari mmoja tu wa 11.
Mstari wa 11.
Usome. Yes.
Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa.
Yes.
Kwa hiyo
Sikia. Endelee. Kwa hiyo
Kwa hiyo
Ladha yake.
ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika.
Kuna mambo manne ambayo nataka tujifunze leo. Tutajifunza moja baada ya jingine. La kwanza anasema Moabu amestarehe tangu ujana wake. Tutaliangalia hilo jambo la kwanza. La pili, naye ametulia katika juu ya shida zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine. Hakumiminwa, wala hakumiminwa. Tutaangalia kipengele cha pili. Na kipengele cha tatu anasema umebaki na ladha ile ile. Umebaki na ladha ile ile. Cha tatu. Na kipengele cha nne, harufu yako haikubadilika. Kwa tutaangalia mambo manne kutoka katika hii Yeremia sura ya 41. Sio na haraka kama hujaandika hayo mambo manne, maana nitafisha mmoja baada ya jingine. Kwa hiyo hebu tufungue apozungumza kwa habari ya Yeremia, anasema Yeremia anazungumza na Moabu. Anasema tangu ulipo Moabu amestarehe tangu ujana wake. Yaani tangu alipookoka, tangu alipookoka, tangu alipokuwa amestarehe tangu ujana wake. Maana tangu ulipookoka au olewa au pata mtoto au pata kazi, umestarehe. Watu wanajisahau. Moabu tangu alipo, tangu ujana wake amestarehe. Maana tangu ulipookoka. Wakristo wengi wanapenda kustarehe, wanafikiri wokovu ni kustarehe, wokovu ni mapambano. Haleluya! Lakini watu alikuwa anaimba kwaya, alipozaa tu bize, amesahau kumtumikia Mungu. Halo. Alikuwa mwimbaji mzuri, alipooa tu, alikuwa baba mzuri, alipopata kazi tu, ndio mchungaji, niko bize, niko bize. Hana muda tena na Mungu, hana muda tena na maombi, hana chochote anachokifanya. Ni Wakristo ambao anapopata wakati hana kazi, utamwona kanisani anafunga, anaomba. Alipopata kazi tu amejisahau. Halo. Ni kweli kuna muda unaweza ukakosa, lakini utamuona usiku wa Mungu atakuja kukesha mwenyewe, atapita usiku, ataomba masaa mawili ataenda nyumbani. Utaona anaomba, anafunga, anafanya hivi. Lakini Wakristo, Moabu alipo tangu ujana wake amestarehe. Wengi tumestarehe. Tumesahau kwamba wokovu ni mabadiliko, wokovu ni mapambano. Hebu tuangalie maandiko machache katika kipengele cha kwanza, Zakaria 1 mstari wa 15. Zakaria 1:15, andika. Amosi 6:1 na Wathesalonike wa kwanza 5:3. Zakaria 1:15, Amosi 6:1 na Wathesalonike wa kwanza 5:3. Nataka tuone hapo ambapo Wakristo wengi wamekuwa, wengi wanapenda kustarehe. Pindi alipookoka amestarehe, anafanya meza yote. Alipoolewa tu akaacha kufanya kazi ya Mungu. Alipooa tu, alipopata kazi, alipopata mtoto, yani watu wengi Mungu anachukia mtu anayestarehe, ambaye hana cha kufanya. Yani ukiokoka kanisani lazima kuwako na mabadiliko, uanze kujiunga na kwaya, unaona anapambana kwa mama, anapambana. Yani sio wokovu ni kukaa tu unastarehe basi umeokoka pwe umekaa, hujishughulishi na kufunga, hujishughulishi na ibada. Yani wewe wokovu wako unakutana Jumapili tu, hauna unachokifanya baada ya hapo. Hauna muda wa kushuhudia, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa kumsikiliza Mungu. Wao ulipookoka ukafikiri tayari umeingia wapi? Mbinguni. Halo?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee.
Amen. Zekaria 1 na mstari wa 15. Maandiko yanasema, nami ninawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na wao waliyahimiza mateso.
Anasema mimi ninawakasirikia wa mataifa wanaokaa katika hali ya raha. Maana yake Mungu anamkasirikia Mkristo ambaye alipookoka amekaa pwe, amekaa katika hali ya raha, Amejisahau ya kwamba wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Lazima unapotaka kuingia ndani ya Kristo, haitokei tu, ni bidii yako ya kumpenda Mungu, ni bidii yako ya ibada, bidii yako ya neno, bidii yako ya maombi ndio inakufanya utoke kwa mtu wa kawaida ili ubadilishwe uwe mtu mwingine. Mungu anasema ninakasirikia mataifa wanaokaa hali ya raha tu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima inapita hujashuhudia mtu yoyote. Mwezi mzima unapita. Yaani wewe upo upo tu. Huo sio Ukristo ambao tunautaka. Mungu anamchukia mtu namna hiyo. Na kupanda kiroho hakuangalii umekaa miaka mingapi. Uwezo wako wa kiroho ni bidii yako. Ile bidii yako kumpenda Mungu, kuhudhuria ibada, kuacha vipindi, umekimbia huku, umekuja umekesha, bado umeenda huku. Ye Mungu anataka unahangaika, sio umekaa tu. Anakuja akirudi akuta umelala, umeamka unasoma neno, unaomba, mama unaimba. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, sio Mkristo wa kukaa tu.
Amen. Amen.
Halo.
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 Amesema Amosi 6:1. Sikia. Wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza, ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Anasema ole wao wanaostarehe katika Sayuni. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni, wale ambao wamejisahau kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Usijisahau, tuko vitani. Ole wao wanaojisahau, watu wa Sayuni, watu waliookoka ni watu ambao wamejisahau sana, hawajui kwamba tuko vitani. Wokovu ni vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Niliongea pale Jumatano wakati tunaanza, nikasema, anasema uwe na uchungu utaabike ili uzae. Maana yake mtu mama mwenye uchungu ambaye ndani yake ana kitu lazima ataabike, lazima uhangaike. Mungu anataka aone unavyosumbuka, unavyoomba, unalala masaa machache, umeamka unatafakari Mungu, mara uko kanisani, mara uambii njoo ufagie, unaona mwenyewe kuja kufagia, njoo upange viti, uambii toa.
Amen.
Huyu ni Mkristo ambaye anahangaika, maana tuna muda mchache wa kuwepo duniani.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes.
Saa usiozani mwana wa Adamu analichukua kanisa.
Amen.
Una kitu gani cha kumwambia Mungu? Mungu, nimeleta hiki kwako. Utatoa hesabu kwa Mungu. Utatoa hesabu kwa Mungu. Ulikuwa mwimbaji, mbona umeacha? Ulikuwa mwombaji, mbona umeacha? Ulikuwa mtoaji, mbona umeacha? Upendo ule wa kwanza umeenda wapi? Mama alikuwa anakesha kanisani, walikuwa wanaomba. Ndio maana tunahubiri injili ya uamsho ili kurudisha kanisa mahali ambapo lilikuwa limetoka, lirudi. Wakristo ambao amechelewa ibada na kimbia. Nimeangalia hapa, mtu amechelewa ibada alafu naingia kama ni mjukuu wa Mungu. Namkumbuka bibi yangu alifariki kule Tukuyu, alikuwa anasali Nazareti, ni mbali kama hapa na Kimeresi mara ngapi. Asubuhi unakuta na tufimbo wanakimbia wapi? Kanisani. Halo, unakuta wazee wanakimbia kanisani, amechelewa anakimbia kanisani, lakini wamemzolea Mungu, amechelewa alafu ndio kwanza kanisani yuko kanisa. Mungu anapokuangalia unaona muda umeenda. Napendaga Mama Hassan, Mungu akubariki sana. Ukimkuta anapotimua mbio njiani huko. Halo. Lakini kijana amechelewa ndo kwanza. Na hasa wa mjini ndo hatari. Kimemchelewesha, Mungu amekataza mapambo, amekalia tu ajipodoa. Anavaa nguo hii, anageuka nguo hii. Unashangaa.
Tumeambiwa saa 3 kamili kanisani, watu wote wako hapa, kila mmoja yuko hapa. Haijaanza, yuko ripo santa. Baba nikumbuke, nimekuja hapa siku ya leo, ibada ya leo ibada yangu. Umekaa unaandaa moyo wako. Yaani watu wa rohoni hawapotezi muda, hawapotezi muda, hawapotezi muda, hawapotezi muda.
Amen. Amen. Jesus.
Mungu anasema Sayuni amestarehe katika raha, amestarehe.
Yes.
Mungu anashangaa, huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kustarehe, ni wakati anasema saa ya kurudi mwana wa Adamu ipo karibu.
Yes.
Una nini? Kazi ya kila mtu itapimwa. Kazi ya kila mtu itapimwa mbele za Mungu. Tangu ulipookoka umefanya nini? Katika uongozi wako umefanya nini? Unataabikeje kumlilia Mungu kwa ajili ya mwenyekiti wa mama analia kwa Mungu, Mungu umeniletea mama, nisaidie katika wamama hawa, 4 waende mbinguni, 5 waende mbinguni. Akaomba Mungu ampe maarifa, ampe ufahamu, ampe hekima, namna kuongoza mama, namna kuongoza vijana, namna kuongoza praise. Mimi ni mzee wa kanisa, alali baba wa watu, Mungu akubariki. Kama utaendelea na moyo huu utaiona mbingu. Amekaa hapa wiki nzima, utamwona asubuhi, utamwona jioni. Uongozi ni kuhangaika, au hatukuja kukaa, sisi ni watumwa. Hawa baba wanalala, wa mwisho kuamka, wa kwanza kuamka. Sisi hatukuita kukaa, sisi ni watumishi wa hawa. Umesema mzee anasimama, akafanya hivi. Ni kweli anastahili kuwa mzee wa kanisa, na mimi namthibitisha tangu siku ya kwanza. Sasa mchungaji, nimelima, nimeacha kumwagilia mboga zangu, bustani yangu, wiki nzima najitoa hapa nimalize kazi. Bwana asifiwe sana. Hawa ni viongozi ambao tunawatafuta. Sio unasema wewe ni kiongozi alafu yani haueleweki, hauhangaiki. Yani mimi ni shemasi huko huko, mtoto amekaa huko huko huko. Hawa ni wanasema Mungu anatafuta watu, anataka aone, maana saa ya kurudi mwana wa Adamu imekaribia. Wewe unajua na watoto wengi kuamka saa 12:30 ndio unaanza pe, hata kama unakaogesha pe pe, unakamaliza kamoja masaa anaondoka, kapili masaa anaondoka. Sasa wewe nimesema mke mwema huamka kabla hujaisha nini? Usiku hujaisha. Wewe unaamka saa ngapi? Ngine umemwambia mama wewe unaamka saa ngapi? Umwandae mme, uandae nguo zake, upige pasi, ufanye nini? Unaamka saa ngapi? Saa 11, saa 12 ndio anaamka pe. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wathesalonike. Wathesalonike. Niliwaambia maandiko ili muwe mnasoma kabla. Usisubiri nikwambie soma wakati nimekupa andiko. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. 5 mstari wa 3.
Mstari wa 3, maandiko yanasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hata okolewa.
Anasema wakati wasemapo kuna amani, wakati mama ameacha kuombea watoto wake, wakati baba ameacha kuombea familia yake, anafikiri kuna amani, ndipo uharibifu unakuja ghafla. Shetani anachofanya ni wakati umejisahau kuombea watoto wako, umesahau kuombea mume wako, unashangaa aliyekuwa mzuri amebadilika ghafla. Nini? Wakati uzani wapo kuwa kuna amani, ndipo ghafla uharibifu unatokea ghafla, pa pa.
Yeah.
Uliposema mimi niombe kwani naumwa? Nifungue kwani mimi naumwa? Umesahau. Ombeni kabla mjaingia majaribuni. Halo, ukiwa kwenye jaribu huwezi kuomba, utabaki kulalamika na kunungunika. Funga wakati kuna amani. Funga wakati kuna furaha. Funga wakati moyo wako una furaha. Huo ndio wakati wa kufunga, huo ndio wakati wa kuomba wala kusoma neno, ili jaribu likija Utapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Kwani kwa sababu ndani yako umejaa tayari. Ukipita kwenye moto haukunguzi. Ndani yako umejaa neno, ndani yako umejaa maombi, ndani yako umejaa. Hata unapopita kwenye moto haukunguzi. Kwa sababu gani? Wewe umejaa wakati wote. Lakini kanisa leo wazani wapo kuwa kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Ndio maana akasema ajizaniaye amesimama afanye nini? Ukishaanza kujiona uko rohoni kuliko wengine, ukajiona umeshamaliza, simefunga siku 7 nimemaliza, afu unaanza kula, ajizaniaye amefanya nini? Aangaze fanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kipengele cha pili. Wala hakumiminwa. Wala hakumiminwa. Yeremia anasema ile 48. Hakumiminwa, kipengele cha pili. Desi yake umebaki na tabia ile ile. Umeganda eneo moja. Anasema wala hakumiminwa. Amebaki na ladha ile ile. Yaani umeganda, manake chukua maji, chukua ndoo mbili, alafu weka hapo, chota maji mazuri yaweke hapo. Yakikaa wiki ya kwanza, yakaa wiki ya pili, yakaa wiki ya tatu, yale maji yanakuweje? Maji yanakuweje? Yanakuweje maji? Wiki ya 4, mwezi wa pili, maji yale yale masafi kayaangalie, yanaanza kuleta ukungu, yanaanza kuwa machungu, vinaanza vidudu vinaanza. Maana anasema yameganda katika sila yake wala hayakumiminwa. Maana yake Mungu anataka unapookoka usibaki yule yule, kubali kumiminwa. Kumiminwa ni pamoja na kuambiwa yale ambayo unayatenda, kwamba ukubali kumiminwa. Nilikuwa na hasira, nilikuwa na kiburi, nilikuwa. Unapomiminwa maana yake unakuwa kitu kingine, unatolewa ladha ile ya zamani ulete ladha mpya. Usibaki yule yule, wala hakumiminwa.
Amen.
Wala hakumiminwa. Ameganda kuna shika yake na tabia yake ile ile. Una tabia ile ile ambayo ulikuwa nayo wakati hujaokoka. Hiyo tabia itakupeleka jehanamu. Hiyo tabia itakuwa. Usikubali kuganda na tabia ile ile. Lazima umiminwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Toka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Haya maji yako hai. Haya maji ni mazuri maana yanatumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niokoka na tabia za Kiha, za Kinyakyusa, mbaki yule yule. Sisi kwetu wanaume kwetu hawaoshi mtoto. Sisi wa kwetu, sisi Wanyakyusa, sisi kwetu Wanyakyusa mtoto yani libaba limeokoka bado lina roho ya tabia ya ile ile ya kwao, lililo mbaya, likatili. Mama na watoto 7 umeweka mwenyewe, alafu watoto ukabeba huku ukabeba huku, lenyewe neto kanisani liko. Mimba unaweka mwenyewe. Alafu mama huyu ni mjamzito, ana mtoto mwingine mdogo, hata kumsaidia mtoto wako kumuosha. Wewe mwanamke amka usiku, amka saa 11, huyu anamuosha huyu, huyu anamuosha huyu, huyu anapiga pasi. Sio mpaka mke akupigie pasi. Chukua pasi mpigie mke wako. Kwani si huyo mmoja peke yake? Atapiga mangapi? Ni baba aliyebadilika, amekubali kumiminwa, amekubali kumiminwa.
Amen. Amen. Amen.
Mimi mke, ndio maana mke wangu yuko hapa, kama sema Mungu atasema. Tukifika nyumbani mimi ni baba, uchungaji kanisani, nakaa pale nje na manguo ya mtoto wangu, ya kwake na ya kwangu, nafua. Alafu akipita watu ndio nataka nisuuze kabisa wanione.
Amen. Amen.
Sasa hivi wamenizoea pale mtaani sasa. Nikiwa ndo nasuta sana ya mama ile, napiga kabisa kubwa niweka kabisa.
Amen.
Kama angalia mwanaume, mke ni wa kwako, ni huyo huyo tu, hauna mwingine tena, huwezi kumsaidia.
Mshike mama fulani. Mwanao Kanya, mwanao Kanya. Kwa hivi jina ni la nani? Mwanao Kanya, njoo mchukue Dani, Dani Kanya. Mama Dani, Dani huyu hapa, Dani. Yaani yeye kumchukua Dani aende akamuoshe, amvue tena pale nje, alafu namuosha mtoto wako, alafu watu wanapita, baba namuosha mtoto wake. Amekubali kubadilika. Huyu ni mtu ambaye hana tabia ile ile. Mimi ni baba. Mimi, huyu mama anajawa. Hawa anafahamu mwanangu. Alikuwa akienda choo anasema, njoo mama, anasema, aje baba kunitawaza. Nasema hapo sasa. Nilijifunza kuweka pampers. Halo? Hata kama nafunga vibaya lakini ndo nafunga. Amen. Bwana sasa. Bwana sasa. Bwana sasa. Nimefundisha kumuogesha, nimefundisha kumwandaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima kuonekane mabadiliko. Ubaba wako ni mabadiliko. Usibaki baba yule yule na tabia zile za zamani. Nyinyi ni wachungaji. Wewe ni mchungaji hapa, ukifika nyumbani kwako wewe ni baba mwenye nyumba, wewe ni watoto wako. Una haki ya kuwaona na kukaa nao na kuwafundisha na mcheze na muongee yale hayo ndio, lakini sio ukifika nyumbani amebaki amekataa kumiminwa. Ni tabia mibaya iondoke, Bwana aweke tabia zake. Lazima Mungu amimine yale ya zamani, aweke kiriba kipya. Mimina yale ya zamani, tabia ziondoke, Mungu aweke za kwake. Wasema kwa kweli huyu mama na babake, yani wanapendana. Yani kuna watu wanaokoka, wanapowaona tu mnavyoishi, mnavyojua kuongea, mnavyosaidiana watoto. Muulize baba mmoja anaitwa Baba Morisi na watoto wake, anakuta mnene hivi, mmoja kafunga huku, mmoja kafunga huku, afu anatembea namna hii. Haleluya. Baba mko hapa? Mko hapa? Mlio? Tulio? Unataka kuingia mbinguni, kubali tabia hiyo imimini. Mimi ni Myahudi, mimi sio Mnyakyusa, mimi ni Myahudi mweusi. Jina langu wanalifahamu hawa. Kuna sehemu wananiita Myahudi mweusi. Mimi ni Myahudi wapi? Wenzangu ni weupe ila mimi ni mweusi. Mimi nimekombolewa na damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Sihitaji roho za Kinyakyusa zinikamate kwa maana ndi Mnyakyusa. Mimi wa. Nimekubali kumiminwa. Haleluya. Na yeye huwa ananimiminaga. Sikia, hiki kibaya hiki. Hapa nimekosa. Kubali kumiminwa. Hello. Amen. Tunamiminana. Nikiona wewe mama hapo umekosa. Anasema hapa asante. Kwa nimempa uhuru wa kumimina, maana nataka nikague niingie mbinguni, nataka nimkague aingie mbinguni. Kwa hata nikihubiri vibaya, tukifika nyumbani anasema pale, mbona ni eneo uliongea hivi? Kwa nini ulifanya hivi pale? Mimi sitaki ile, Mungu hapendi ile. Lazima ukubali kumiminwa. Wewe si wewe hujaingia mbinguni. Sisi ni watakatifu. Mke wako ndio shahidi wako wa kwanza. Ndiye mwambie tu mume wangu, hebu mimi nimeoa fulani kaa hapa. Sema mpaka hivi mimi nimeoa kweli? Nasema wewe umeoa kweli wewe? Alo, mruhusu mume wako akukague awe kioo chako. Mruhusu mke wako akukague awe kioo chako. Akuone pena uchafu. Sababu fulani hapa pana uchafu. Ila ubaili ndugu yangu, unatolea huko. Mwambie Mungu nisaidie. Halo. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu.
Nimeyasema maandiko ili unayachukua kabla Biblia kwangu hapa haikai kidogo, nini kadogo.
Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hutembei kufanya kazi ya Mungu, umeganda pale pale kwenye kanisa lako, umekaa hapo hapo pwe.
Ole wao wanao.
Ndio maana nimewachukua wanangu, nasema twende Mpanda, tuko Mpanda. Hajaamua kuganda tu nyumbani pwe. Hapana, kubali kumiminwa. Leo tuko Mpanda, kesho Kigoma, kesho si wapi. Sisi tunamtumikia Mungu. Usikae mahali pamoja. Leo mko hapo mama, natamani mnaweza. Unasema twende Dar es Salaam na sisi. Twende Dar es Salaam tukajifunze. Tunaenda kujifunza huko. Mnajifunza huko. Leo mnaenda Mwanza, mnajifunza huko. Huo ndio kukua kwa kiroho. Mambo mengi tumejifunza. Wamekaa mama, wana mambo ya kwenda kuwasimulia wamama kule. Tumekuta mama wa Kigoma, wewe acha tu. Wanapishana kwa nini? Wana kitu wamejifunza. Wakikaa pale mchungaji peke yake, hapana, hapana, hapana.
Nikihubiri uongo sasa mchungaji, unapala ushuhudia uongo. Kwa hiyo ni kioo changu. Haleluya. Nikisema ambavyo siviishi, mama ananitazama, washiriki wananitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kioo chako. Kubali kumiminwa. Usigande sehemu moja katika utumishi. Kubali kujifunza kwa watu wengine. Haujui kila kitu. Unahitaji kujifunza kwa watu. Jifunze kwa watu waliotangulia. Jifunze kwa watu wengine utumishi. Wewe ni mama, jifunze kwa mama wengine hata kupika. Sio umeganda na mboga zile zile ulipigaga bibi yako alikufunza kupika, unapika vile vile maharage mwaka wa kwanza miaka vile vile. Nenda kajifunze. Sio dhambi, mafundishe kupika maharage vizuri. Mbona maharage yako yana ladha? Sio ujinga. Ili waoneshe utofauti. Ukijifanya unajua kila kitu, unabaki umeganda kwenye ladha yake. Amesema huyu Moabu amekataa, amebaki, ameganda kwenye shika yake, hataki kumiminwa. Lazima umiminwe huku, umiminwe huku, ndio unakamilishwa. Haleluya! Yaani wanamimina, wanaondoa vya zamani, wanaweka vipya.
Amen.
Wanamimina vya zamani, wanaweka vipya. Yaani wewe unamimina huku, kumbe nimekosea, unamimina huku.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Waende mbinguni wakasirike, waende mbinguni wanasikia furaha wakati Mungu anamimina, anakubali kumiminwa, alafu anaondoa matabia ya zamani, anaruhusu mapya yaingie.
Amen. Yes.
Yakikaa mapya, yakikaa muda mrefu, anamimina tena, Mungu anaweka mengine.
Yes.
Pigia Yesu makofi, haleluya!
Hallelujah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa anasema huyu lazima ukubali kumiminwa. Sasa wako makanisani unawaangalie, kimwangalia hivi, mtu ameokoka kweli huyu? Unamwangalia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wachungaji, kubali kumimina. Ondoa tabia za zamani zile, Mungu aweke ya kwake. Mwambie Yesu nifinyange, mnaimba sana, nifinyange, unifanye. Mbona hutaki kufinyangwa? Ila nifinyange. Mungu anataka kumimina, hutaki kumiminwa. Sasa wewe nifinyange nikufanye kupendavyo. Mungu anataka uwe kama yeye alivyo.
Amen.
Utakuwa mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
Yes.
Ili uwe mtakatifu, kubali kumiminwa.
Amen.
Kubali kwa mama mwingine. Mwambie wanangu, kaeni hapa. Mimi ni mama yenu kweli, lakini niambieni, kama unaogopa kuniambia, andikeni vikaratasi, andikeni vikaratasi, usiweke jina lako.
Yes.
Niambie yale ambayo yanakuuzi kama mtoto wangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni mama, ni heri ujikague sana.
Amen. Oh, hallelujah.
Jamani, mama mchungaji, kwa neema Mungu alimpea kwenye hukumu, akaona hukumu ya Mungu kwa sehemu, sio katika ukubwa, kwa sehemu Mungu alichomuonesha hukumu. Mungu ana vipimo. Kitu kidogo kama ondoka hapo, na kamata kuzimu. Umeokoka miaka mingi, alafu unajikuta kuna siku kuna kadoa kadogo kanakupeleka jehanamu. Hiyo tabia ndogo hiyo unafikiri ni ndogo, itakupeleka jehanamu. Siari mwambie mchungaji wako, mchungaji, mimi hapa niambie tabia kipi ambacho unakiona, wapi kuna uchafu unapopaona wewe, niambie ukweli, nataka niende mbinguni. Unataka wamama, niambie wamama wenzangu, mwenyekiti, niambieni mwenyekiti wenu, wapi mnakosea, wapi mnaona kuna mapungufu. Wacha watu wakamue jipu, hata kama panauma waambie kamua tu, nataka litoke. Kamua, kuna lia pufu Mungu, lakini kesho unaanza kutembea. Ukiliacha jipu hapa, linakuja lingine tena. Wakati unakamua jipu, sio kama jambo dogo. Ruhusu akamue. Mwambie ongeza, ongeza, ongeza. Na kandani kakalia pufu, unasikia mguu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kikitoka kile kilikuwa kinakusumbua, Mungu akikikamua, kikitoka hicho unakuwa mtu mwingine, unakuwa baba mwingine, unakuwa mama mwingine. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi wa mama.
Amen.
Nazungumza na mtu mchana wa leo.
Amen.
Nazungumza na mtu mchana wa leo.
Amen.
Twende eneo la tatu. Eneo la tatu. Mungu anataka ile ile.
Umebaki na ladha ile ile. B au A yako, umekuwa mtu yule yule. Umebaki na ladha ile ile. A yake, umekuwa mtu yule yule. Hauoneshi badiliko lolote. Umekuwa mtu yule yule. Unasemaje umeokoka wewe? Ni mtu yule yule. Yule wa mwaka jana na mwaka huu ni yule yule. Una ladha ile ile. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuone ladha mpya. Lazima waone ladha mpya. Washiriki waone ladha mpya, waone utumishi mpya. Umekuwa ni mtu mwingine. Kila siku unabadilika na kuwa mtu mwingine. Usibaki na ladha ile ile. Watu waone utofauti wako, waone badiliko lako. Ni kweli kabisa amebadilika. Wakisema amebadilika, kweli kabadilika. Wao watoto wenu wanataka waone ladha nyingine. Usibaki wewe ulikotoka, hapana. Waone hakika hao ni watumishi wa Mungu, ni tofauti na watumishi wengine. Wachungaji mbaki na ladha ile ile. Ni yule yule mchungaji yule yule, mchungaji yule yule, ni mzee yule yule, ni shemasi yule yule. Hapana, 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 hapana.
Amen.
Mungu anataka mabadiliko. Usibaki na ladha ile ile katika wokovu. Uoneshe utofauti. Nani atajifunza kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Anasema Waebrania, wakati mwingi umepita, iliwapasa kuwa walimu, lakini bado mnahitaji maziwa, wala sio chakula kigumu. Chakula kigumu ni cha watu wagumu ambao wamezoeshwa kupambanua mema na mabaya, lakini mtoto mdogo anahitaji maziwa, wala sio chakula kigumu. Wao umeokoka miaka 5, una miaka 10, mbona bado ni yule yule? Yule yule. Unaenda mbingu ipi? Mbingu ya nani utaingia wewe? Mbingu ipi utaingia mama? Babu unayenisikiliza, mama unayenitazama, wewe ulioko hapa, nazungumza na wewe. Nazungumza na wewe. Umebaki na ladha ile ile. Umekuwa mtu yule yule. Sio wokovu. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Watu waone mabadiliko kwako. Mungu anataka aone mabadiliko kwako. Anataka aone. Zamani nilikuwa napaka lipstick, sasa nimeokoka sipaki tena. Zamani nilikuwa nasuka madude yale, sasa nimeokoka sisuki tena. Sasa navaa kilemba kanisani. Yaani safi kabisa. Wala usumbuki wala uhangaiki. Pigia Yesu makofi, haleluya. Lazima uonekane mabadiliko. Wao ulikuwa hivi, ulikuwa kahaba, ulikuwa bado unajipaka huku unafaa. Mungu amekataa. Mwenye mbingu anasema ukitaka uje kwangu, heleni sitaki mapambo, sitaki suruali kwa mwanamke, sitaki. Anasema ni machukizo kwa Bwana. Ona mbingu yako. Wachungaji wana mbingu zao, wamepanua milango mikubwa kuingiza watu. Nasema mlango ule ni mwembamba. Una mamlaka gani ya kupanua mlango wako? Njooni tu wote, njooni tu, njooni tu. Unapanua ni mlango, utapeleka kwenye mbingu ya baba yako, sio mbingu ya mbinguni. Yeye Mungu ni mtakatifu. Anasema mlango ule ni mwembamba, njia ile ni nyembamba, tena imesongwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia wingi wa watu, unawapeleka wapi? Sitaki kuwa mchungaji wa watu 500 kuwapeleka jehanamu. Nataka kuwa mchungaji kama ni watu 100, kama ni watu 50, kama ni 30, ambao ndani yao 30 wako 20 wataingia. Hawa watano ni wakina Yuda. Maana wapo akina Yuda pia huko. Mimi nataka kuwa Petro, hata kama nimekosea nikitubu naenda.
Naam.
Yuda. Mayuda yapo makanisani, yamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu wakali. Yuda amekaa na Yesu, anamsaliti. Wewe hata upako wenyewe una. Fikiri, Yuda amekaa na Yesu, Ameshuhudia matendo makuu ya Mungu. Wakina Yuda hawabadiliki, majiwe. Hivi jiwe kuliwekwa kwenye maji inabadilika? Sasa wanahangaika na mtu ambaye ni jiwe baada ya kwenda mbinguni. Hao ni wakwazishaji makanisani. Mama mchungaji, una watu wengi wanakushia watu watakatifu. Mnasema wachungaji mko hapa. Mmenielewa? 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 Washirika mnanielewa? Mnanielewa mama zangu? Baba zangu mnanielewa? Haleluya, haleluya. Ng'ang'ana ya wokovu ni wa kwako, sio wa jirani yako. Wewe pambana na wokovu wako. Achana mume nipishe nipite, mimi naenda kwa Bwana. Achana mambo ya umbea. Wale kazi yao ni kuharibu. Anakuletea umbea ili tu mkosane na fulani. Mwambie mimi sijaitiwa hayo. Sijaitiwa hayo. Mimi nashushimilia jambo moja nimelitaka kwa Bwana, ndio nalolitafuta, niingie mbinguni. Sina lingine. I don't ananisema hayanihusu. Mungu kampa mdomo wake kusema. Nikwambie mzee kabisa. Si mama fulani anasema unajiona eti sijui yani hakupendi. Mwambie ni mdomo wake. Mungu kampa kufanya nini? Hayanihusu hayo. Nanihusu, nataka kwenda mbinguni. Nataka kwenda mbinguni. Natafuta jambo moja tu, sina cha kutafuta mwenzenu, natafuta jambo moja tu. Anasema hili ndio atakaolifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mimi sijui mengine, sijui mengine mimi. Fulani ananihusu, sijui ananichukia, hayanihusu masani, hayanihusu. Anakuchukia, hakuchukii, hayakuhusu. Kinachokuhusu, tafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Tafuta kumwona Yesu. Achana wanadamu. Panda mkuu, tafuta. Akatafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani huyu? Zakayo aliacha utajiri wake pembeni, aliacha heshima yake pembeni, akawa anahangaika. Natafuta kumwona Yesu. Achana kanisa lako ambalo hawaombei kweli. Tafuta kumwona Yesu. Wapi mtamuona? Kaa hapo, kaa hapo. Tafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Mimi ni Zakayo, natafuta kumwona Yesu. Sitafuti watu wananiambia nini, watu wanasema nini kuhusu mimi. Hayo ni uso. Mimi natafuta kumwona Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umekamata watu. Mtoto wangu anisaidie. Mtoto wangu. Usiku mlala. Mimi kwetu mbele kabisa mtoto wangu. Utabaki na mtoto wako. Oh. Mama mko hapa? Mko hapa? Mmezaa watoto sio yote mema. Kuna akina Yuda amezaliwa. Halo. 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 Sema Mungu asante maana nimelizalia ulimwengu. Acha Mungu. Lakini Mungu yutanipa hata kamoja. Na kama hawapo Mungu atakuleta watoto wengine wakulee, wakusaidie. Unaweza kuzaa watoto wakalee wengine, watakusaidia wewe. Mungu atakupa wa kwako. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Usibaki mbona mwanangu anisaidie, fulani anisaidie. Achana na hayo. Achana na hayo, wewe bariki tu. Mwambie Mungu nabariki uzao wa tumbo langu. Nambariki John, nambariki Maria. Tumeitwa kubariki wala sio kulaani. Wabariki watoto wako. Mungu wasaidie. Wape sio mama wa kununua tu. Mimi na meno. Na meno. Na meno. Nitakulaani, nitakulaani. Wewe umeshindwa. Yamkini wewe wazazi wako ulikuwa wasaidii. Kwa hiyo unavuna ulichopanda. Hawataki. Si imeandikwa unavuna ulicho? Kama ulikuwa uheshimu wazazi wako, wa kwako ni wa kuheshimu. Tena yeye anasema unapewa cha kujaa na kusukwasukwa. Wewe si kilikuwa kimejaa, hakijajaa vizuri. Sasa Mungu anamleta mtoto wako ambaye kipimo chake kinajaa na kusukwasukwa na kumwagika. Si imeandikwa? Wapeni watu vitu. Na nini? Kipimo kile mpimacho. Anasema wewe ukipima, yani ukipima 100, wao wanakupimia 500. Kwa kama ulipanda mema kwa wazazi wako, manake mwanao anaweza sio mwema, mjukuu wako akaja kukutazama. Haleluya, utavuna ulicho. Usianze kulaani. Usianze kukasirika wakati wa kuombea. Kama umuombei anabadilika.
Mara ngapi umefunga kwa ajili yake? Mara ngapi umetoa sadaka kama Zakayo, kama Ayubu? Anasema kila ulipotoka ningeona hapa mchungaji, hii sadaka ya mwanangu fulani, hii sadaka ya mwanangu fulani, wiki namtolea huyu, wiki namtolea huyu, maana moyo wake upo, sadaka ilipo ndipo moyo utakapokuwa. Bwana mkumbuke kwenye ufalme wake katika jina la Yesu. Mama anayejielewa sio yule yule. Watoto wataka waone badiliko, sio mtu kunungunika tu, ni mtu kulalamika tu. Yaani wewe hujuagi mema. Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Usibaki na ladha ile ile. Ladha ile ile. Watu waone ladha mpya. Amen. Amen. Nasema da, nafurahi kuwa na mama kama wewe. Unasikiaje? Anakuja mwana anasema mama, nafurahi kuwa na mama kama wewe. Asante kwa kunizaa. Unasikiaje? Ona wangapi? Zaidi wanatamani uondoke. Kuna washirika wa kumisi. Napiga simu shirika toka baba, baba tumekumisi. Nasema nasikia vizuri. Haleluya. Mungu natamani endelee kubadilika. Amen.
Amen.
Nisibaki mchungaji yule yule. Ni kweli nakosea, ni mwanadamu. Mungu anisaidie nisikosee tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikubali niwe na ladha nyingine. Nibadilike kwa mtu mwingine. Huo ndio Kristo. Huo ndio wokovu. Sio mtu akulaani tu. Amnilei. Amnitolee mafungu. Hubiri neno. Mungu atakulea. Na watoto wengine wako mbali kabisa. Watatuma fedha kwa ajili yako. Wewe utapende hawa. Wewe hudumia hawa. Wamekulea, hawajakulea ya kuhusu. Nenda kwa aliyekutuma. Hawajakutuma wao kuwa mchungaji. Hawajakutuma kuwa mchungaji. Si mmesema mwenyewe mzee aliwaonesha. Amen. Kama aliwaonesha, mfuate aliwaonesha. Mungu umetupa kazi hii ni ngumu, tusaidie. Sina chakula Mungu, nenda kwa Mungu, siende kwa watu.
Amen.
Watafuta ujumbe. Kuna mijitu iko hapa imevuna mahindi, lakini utalaaniwa mwenyewe, ulishalaaniwa wewe. Waache watoto wa Mungu, hujawafundisha. Amen. Hujawaombea. Haleluya. Biblia inasema watu wako watatoa kwa hiari yako siku ya uweza wako. Kuna wakati unakuja watatoa kwa hiari yao. Kuna wakati unakuja watakimbiana, wanataka mchungaji wetu anaenda Dar es Salaam, mimi nitakununua ndege, upande ndege baba. Unasema mimi hoteli. Yaani wanagombaniana wenyewe, maana Mungu amewabariki, Mungu amewastarehesha. Wakati unakuja wachungaji, wakati unakuja wa mama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hukumu mwa mchungaji Mungu alimuonesha. Wako wachungaji wengi wataingia jehanamu kwa kuwahubiri Injili ili kuwashawishi watu watoe. Halo, wahubirie fungu la kumi, wahubirie limbuko, usiwalazimishe kutoa. Asipotoa jehanamu yake, wewe umenawa. Wahubirie kumhudumia mchungaji, wasipowahudumia laana kwao. Haleluya. Ili wafundishe ukweli. Si wafundishi ili mnipe sadaka, sihubiri ili mnipe chochote, na kufundisha kweli ya neno la Mungu ili ubadilike, ili umuone Yesu kwenye maisha yako. Mungu anataka mabadiliko kwako. Nimesema wokovu ni nguvu ya mabadiliko.
Amen.
Hebu leo tuangalie andiko moja hapo. Tuangalie andiko moja hapo, afu tuende mbele. Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3 na wa 5.
Mstari wa 3 na wa 5 maandiko yanasema Tusiwe kwazo la namna yoyote.
Taratibu. Sema nisiwe kwazo la namna yoyote.
Nisiwe kwazo.
Sema kwa sauti, sio uko hapa. Nisema nisiwe kwazo.
Nisiwe kwazo Namna yoyote.
la namna yoyote. Andika hapo, nisiwe kwazo.
Nisiwe kwazo
la namna yoyote. Ehe.
Ili yeye na yote katika jambo lolote, lolote, lolote,
katika jambo katika jambo katika jambo, hata kwenye kupika mboga usiwe kwazo. Unapika mboga afu tunyama. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Halo. Eti baba. Wewe umepika mboga afu zote umekula mwenyewe. Baba bana. Amekula zote mwenyewe, nyama amekula zote mwenyewe. Usiwe kwazo la namna katika jambo.
Katika uimbaji wako usiwe kwazo. Ukienda kanisani usiwe kwazo. Wamama mnakutana hapa Jumanne saa 10, wanafika hapa saa 12. Alafu umenuna. Wewe mniache, mniache. Tumekubaliana saa 10. Njoo, waambie jamani wamama mnisamehe. Unajua wanaume wenzetu hawajaokoka. Baba leo alikuwa anahitaji chakula, ndio maana nimechelewa. Ndio maana sijaja, mnisamehe. Amen. Sasa tumekusamehe. Si ndio Ukristo huo? Hujawa kwazo kwao. Tumekubaliana tunafunga, hafujaye kufunga. Tumekubaliana hapa zamu ya mkini, hujaja zamu. Alafu umekaa. Mniuzi ni hame, hama. Kuna fiku hama watu wanaogopa. Yaani hawataki wasemwe, maana amekaa hivi. Ukinizuia tu naondoka. Amekaa hivi. Kwa anatafuta sababu. Usiwe kwazo. Tumepanga hapa timu labda watu kuomba au kupika. Najua mambo sasa naonaga wanajipanga. Wewe umeshindwa kufika. Waambie wapendwa, mnisamehe. Mnisamehe. Nimechelewa. Sijafika. Kama yupo akusema acha aseme. Maana kuna wengine wanasema tena mniuzi, nikuuzi nisamehe. Haleluya.
Amen.
Wazee wangu kila siku Jumapili sisi tuna kikao asubuhi. Kuna wakati wananifinyaga, nisikie mchungaji hiki ni hiki sio. Nikamwambia nimekosa mnisamehe. Na mimi nikasema mzee hapa hapa hapa. Tunamalizana hapa hapa tunasameheana. Si ameisha jamani. Amen. Sitaki awe kwazo, sitaki niwe kwazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunahitajiana. Katika kuongea kwako siwe kwazo kwa mwingine. Katika kuomba kwako kubomu. Mzee vipi? Una 1000 hapo, nitakupa baadaye 1000. Mzee anakupa 1000. Alafu baadaye na pi. Wiki nyingine pi. Haikuuliza na wewe au uko rohoni kwa 1000 tu. Kwani uliomba? Si umekopa? Si umekopa?
Amen.
Si umekopa?
Amen.
Anaidai hela yako naanza na wewe. Una uko rohoni, uko rohoni, niko rohoni mpendwa, nipe hela yangu. Nipe hela yangu. Sio msaada huu. Eti gusa basi, gusa, gusa. Sasa watu unakuwa kwazo. Mchungaji, usiwe kwazo. Anasema utumishi wako usilaumiwe. Usiwe kwazo la namna yoyote. Katika utumishi wako jiepushe kuwa kwazo kwa washirika. Neno unakopa hela. Mwanangu fulani, lazima 5,000 hapa ya mafuta. Unachukua 5,000. Alafu kukuambia naogopa. Nasikia baba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amina mwanangu, Bwana asifiwe. Ili Bwana asifiwe akukumbushe mchungaji kwamba vipi deni langu.
Amen.
Amen. Usiwe umemwahidi 5,000 nitakupa Jumapili, mfuate. Mwombe mpendwa. Ni kweli kabisa nimekosa ile 5,000. Nilikuwa nafikiri nitapata lakini nimekosa. Naomba nivumilie. Nivumilie, nikipata nitakupa. Si ndio utu jamani? Si ndio binadamu huo? Umemwahidi hivi ni vitu vidogo, lakini ukuwa kwazo. Usiwe kwazo la namna yoyote katika ndoa yako baba, usiwe kwazo. Mama kapika chakula pale, umekuja umekula huko, hata umwambie tumate meza, mama, hebu punguza wasimaji huko. Tena tunajua kula watu umepitia kwa jirani, ukifika nyumbani tu bongua, mama kapika chakula pale, kesho haujala. Kesho ujala, unaona kwa hiyo anipendi, ana mwingine huko. Unaanza ugomvi na wanawake, kumbe umekuwa kwazo. Kama ujala basi weka na akiba kwa maana nyumbani huko mama nitakuta, au kama wewe mama fulani nimepita kwa mtu fulani wewe hapa nimeshinda, kwa naomba hesabu yangu isiwepo. Haleluya. Ni vitu vidogo.
Amen.
Aliposema utumishi wako usilaumike, manake wokovu wako usilaumike kwa majirani zako, nyumba za kupanga, zamu yako ufagii, usafi. Na nyinyi naye ufanye tu vipi? Wewe ni mama mwenye nyumba, wapangaji wako ni kweli kakosa hela. Unawezaje kutukana kabisa matusi ya nguoni? Kuna maisha yanabadilika. Sika unaongea na mtu hapa. Nini unalinda utumishi wako usilaumike. Sio mimi, ni Biblia. La kwanza utumishi wako usilaumike,
Ili utumishi wetu usilaumiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema katika watumishi wa Mungu.
Kama watumishi wa Mungu, katika kila neno tujipatie sifa njema. Sema katika kila neno.
Katika kila neno nijipatie Sifa njema.
nijipatie sifa njema. Kuwahi ibadani nijipatie.
Kuwahi ibadani. Nijipatie.
Wewe mwenzangu, wewe umewahi? Wewe mwenzangu, wewe umewahi? Hapo pana sifa njema hapo. Halo? Katika michango nijipatie sifa Bwana Yesu asifiwe.
njema.
Mimi wageni wanakuja naahidi 20,000. Amina. Amekuja wageni hata 2,000 hujatoa. Alafu kimya umenyuta. Mapata jamani, mnisamehe. Niliahidi nimefika. Si ndio utu jamani? Si ndio jamani? Kuna wakati umeahidi kwa moyo lakini hujafanikiwa. Kazungumze kwa walioahidi, viongozi wajue. Amen. Usipofanya itakufungia mbingu. Si kama naongea na mtu. Amen. Wokovu ni vitu, usifikiri ni vitu vikubwa vya walokole. Walokole hawanywi pombe. Walokole vinapeleka mbinguni ni vitu vidogo vidogo. Unaahidi kitu ufanye, unafanya hiki ufanye, unafikiri ni rahisi rahisi tu. Anasema ujipatie sifa njema katika kila jambo, katika kila neno. Anasema katika misiba jipatie sifa njema, sio unalia unapitiliza kama huna tumaini. Katika shida zako jipatie sifa njema, katika taabu zako jipatie sifa njema, katika mifungo, katika kukesha, katika ziki, katika taabu, katika kila jambo jipatie sifa
njema.
Sio kama fulana hivyo kwa mjini. Unaniona? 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 Fanya hivi na Mungu kama unaniona. Ngoja kwanza, vipi mwenzangu wewe kila jambo na sifa njema? Muulize mwenzio, bwana muulize. Tuulizane. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia waimbaji mkisimama hapa mnatuwakilisha sisi kwa Mungu. Jipatie sifa njema. Ukisimama kuabudu, ukisimama kuimbisha kwa ajili ya utukufu wa nani? Sio wewe. Haleluya. Wahi mapema. Omba Mungu usiku. Mungu, naenda kusimama leo kuimba. Nataka niwapeleke watoto wako madhabahuni pa Bwana. Haleluya. Ukiwapeleka kwa Mungu, wakiona umejaa hapa, waache na Mungu wao. Waache na Mungu wao. Usibandike nyingine. Watu wamezama rohoni, unaanza amen. Waache kwa Mungu wao. Umewapeleka kwa Mungu, na wewe nenda kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Katika kuhubiri kwako jipatie sifa njema. Usikae kwa hubiri na kwa hukumu watu. Nataka nihubiri nipatie sifa njema. Nimekuja hapa, sitaki niondoke na sifa mbaya. Natamani kama nimekosea mnikalishe baadaye. Unaambia mchungaji, hapana, hapa hatujapenda, hapa hatujapenda. Usiliseme kwa watu. Ukiona kuna jambo limekuuzi, sisi tunataka kwenda mbinguni na wanangu. Njooni mtuambie hapa, kwa kweli mmetuboa.
Amen. Amen.
Tutapiga magoti mtuombee msamaha. Jamani, mtusamehe. Sisi ni wanadamu tunakosea. Yamkini katika kuvaa kwetu kuna mtu amekwazika. Yamkini kula kwetu kuna mtu amekwazika. Maana tumeambiwa katika kila jambo tujipatie sifa. Huo ndio Kristo. Una sifa njema kwa mume wako? Anakusudia wewe umeokoka? Si yule mpagani, siongee yule yeye ameokoka hajaokoka. Yule yule anakushuhudia kwamba wewe umeokoka. Halo. Unaongea na mtu hapa? Mabinti mko hapa? Vijana mko hapa? Ambao mjiona kuolewa, hebu nyosha mkono. Ambao mjiona kuolewa, mabinti vijana. Ambao mjiona kuolewa. Hebu shusha chini. Rudi kwa wazazi wako. Wanakuonaje wewe umeokoka au ni mpagani? Una sifa njema kwao? Una sifa njema? Una sifa njema? Si kama naongea na Mkristo anayenielewa. Wanangu, wokovu sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika kila jambo tujipatie sifa njema. Hebu simu yote umalizie, funike kipengele cha tatu. Nataka tumalize hapa, maana jioni mambo mengi pia. Oh, haleluya, haleluya. Ukataa mabadiliko nitakuamini kitakupata.
Malizia yote, soma hiyo 6:3 hadi 5.
3 hadi 5. Tusiwe kwazo namna yote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu.
Yes. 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 Ndio. Kama watumishi nani?
Wa Mungu.
Ehe.
Katika zaburi nyingi,
Katika saburi maana yake uvumilivu, katika ziki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika kuwa na elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu za Mungu, kwa silaha za haki.
katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika kuwa na elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu za Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume.
Haleluya! Kaa hapo. Unaona anapozungumza yote haya, hata wewe umefitiniwa bado jipatie sifa njema. Hata kama umepigwa na mume wako. Watoto kutoka, mama vipi mwana umevimba? Mwambie, nimejigonga usiku. Ukipigwa unasema haleluya. Haleluya, asante Yesu. Haleluya, asante Yesu. Makofi. Ukipigwa na wako hajaokoka umemkosea, pwa. Haleluya, haleluya. Hapo kimeuma hapo. Asante Yesu, asante Yesu. Haleluya, asante Yesu. Nasema mama nini? Nilikuwa naomba mwanangu, sio nilikuwa nakemea mapepo huko nyumbani. Mbona umevimba? Naambia, unajua nimejigonga kwenye ukuta huko. Haya wahusu ya kwako na mume wako. Ya kwako ni ya kwako na mume, watoto haya wahusu. Majirani haya wa unione, umekoma, umezoea, nenda kwetu tena umelenyewe. Unatukana mtaa mzima. Walokole na wakuta mama mtaani, eti wokovu chosti. Umemtukanisha Yesu katika mapigo yako, hayakuhusu. Unatokeje nje huna nguo kwa sababu unapigwa, alafu Yesu anakuja huko kwa sababu ya taabu yako umeleta maneno mtaa mzima. Fulani nakuwa na shida, yani na shida, yani kwetu huko, yani njaa, saidia tu 2000. Unazunguka mtaa mzima ambao hawajaokoka. Kisha jamani, sio mimi, Biblia, katika taabu jipatie sifa, katika fitina jipatie sifa, katika sifa njema, katika kila jambo jipatie sifa. Sasa jipime wewe, je, una nguvu ya mabadiliko ambayo Mungu anaitaka? Nataka nikiwa Dar es Salaam nikisha kanisa la Mpanda, kanisa si la wapi, unasema hakika watu hao wanampenda Mungu. Lazima tuoneshe utofauti watoto wa Mungu. Wako wengi Mpanda wameokoka, lakini hawaoneshi mabadiliko. Nenda kwenye nguvu ya mabadiliko, omba toba kila wakati, tafuta kubadilika. Watu watakuja kwa Yesu wenyewe, watu watakaa wenyewe kwa Yesu, watu hataongea yako tu, tembea yenu. Oh, mna upendo. Mama amejifungua, mmeenda kumuona, huyu anaosha chombo hiki, watu wamefiwa, nendeni mkawaone wenzenu. Sio amefiwa umekaa nyumbani huko busy. Acha biashara yako kamuone mwenzio, anahitaji faraja yako, anahitaji faraja yako. Tukikaa kanisa namna hii, hiyo ndio Yesu analitafuta hilo. Akiumwa tumeumwa wote, akifurahi tumefurahi wote, akicheka tumecheka wote. Hii ndio wokovu, ndio Ukristo ambao Yesu anautafuta, ndio kanisa Mungu analitafuta hilo. Sio kanisa wewe unakula alafu mpendo mwenzio analala njaa, unaisikia raha. Unaisikia raha. Sio wokovu Mungu aliyotuamua kuhubiri watoto wangu. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu anataka mabadiliko Baba. Anataka aone mabadiliko ya wokovu wako. Anataka aone utofauti. Usiwe yule yule. Tupendane. Leo mna kanisa hapa, mna kanisa kule Shikilima hewa, kuna mtu ana shida, tokeni kwa pamoja.
Watakapofika pale kwenye msiba, mmekaa pale, huyu anapika, ile kanisa la wapi hili? Yaani kila mmoja anashughulika, anafanya hiki, iwe ni sherehe ni ya kwetu wote. Huyu ndio Mungu anatafuta. Mafana ijifungue na utoka anarudi, huyu anapita, huyu amebeba. Mnaenda njia moja, lakini yuko na mtoto wake au peke yake. Mmetoka wote kanisani? Kanisa hilo hilo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Na maji anamwagia pwa. Na nasema hapa hamna kitu hapa. Hamna kitu. Sikia waenda mbinguni. Katoa gari watu wasiotujua. Hao waenda mbinguni hao. Haleluya. Lakini wangapi wanavyo na anakaa navyo? Ana vyombo vingine vimekaa. Yaani mchungaji una vyombo vingine havina kazi. Kuna mchungaji ndani yako, jamani anapiga makofi. Uweze kumpa kasipika ili naye aanze. Tuna kanisa namna gani hili? Wote ni wa Pentekoste, lakini hawasalimiani hapa na hapa, hawasalimiani, wananuniana. Umechukua mshirika wangu, ona mshirika wewe. Hawa ni watoto wa Mungu hawa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Tunataka turudishe kanisa la kwanza, kanisa lenye upendo, watu wanaosaidiana, watu wanaoombeana mema, watu wanaosemeana mema, sio kukaa majungu na kusemeana umbea. Hapana. Kama kuna mmoja wenu ana kasoro, nendeni mkafunge muombe bila yeye kujua. Sio just mama fulani. Yani ananipoa mimi. We acha umbea. Kama anakosa simuombee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Boriti unafanya hivi, vingapi vimekuja kwako? Vingapi vimekuja kwako? Wewe unamwona hiki, hivi vingapi? Vinne viko kwako. Wewe unafanya hivi. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Haleluya. Naongea na kanisa la waenda mbinguni. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Alafu tumalizie kipengele cha 4, anasema haikubadilika. Mungu anataka harufu bana. Mwenendo wako. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili. Mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya pili.
14.
Mstari wa 14 na 16.
Maandiko yanasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa
Unasikia? Katika harufu ya kunini? Harufu ya kumjua kila.
yeye
Ehe, endelea. Kwa maana, ngoja nimalizie. Kwa maana sisi tu sema kwa maana.
Kwa maana.
Hapa sisi mimi, sema kwa maana.
Kwa maana
mimi ni manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Haleluya, haleluya. Sema mimi ni harufu ya Kristo.
Mimi ni harufu ya Kristo.
Yaani anasema mimi ni harufu, yani Mungu, yani harufu ya Kristo kwa Mungu. Yani Mungu anasikia akikuangalia hivi, yani ukicheka maisha yako ni harufu ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu ukimwangalia, Bwana asifiwe, yani akisema Bwana asifiwe, yani akiimba, yani Mungu anasikia raha, yani harufu ya manukato. Nani akana harufu mbaya? Hata hapo mtu akipika tu ile mbaya kusema Ukifika kwenye daladala, umekaa kwenye bajaji, wewe ni harufu. Haleluya. Sogea hapa na wewe. Umekaa tu hivi. Sogea kidogo. Usiguse, usiguse. Wewe ni harufu nzuri wewe. Daladala gari haijai. Akisema sogea, sogea. Unataka nunua ya kwako. Hata kusumbua watu. Sisi ni harufu nzuri. Yaani ukienda dukani kununua, oh, mwenye duka na kurudishia change, unasema hapana baba, ya kwangu ni 2000, umenipa 8000, hii ni yako, chukua. Umeenda huko unasema hapana, huu ni harufu nzuri, anatafuta watu, sio mlokole muona leo. Unaikanyagia, afu unaanza Bwana ameniona, ameniona wewe shetani. Hata kama umelala njaa, unaona kuna hela ya mtu iko pale, ni ofisini kwako, hauli hela ya mtu, wewe ni harufu ya manukato, unakuwa mwaminifu hata kufa. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio wizi. Leo tuna Makristo majizi, yanaibia serikali, yanaibia dunia, yanaibia kampuni, yanaonyesha utofauti. Hata ukitoka wanakutafuta, wanasema hakika huyu ni mtoto wa Mungu, hakika huyu ameokoka. Ni harufu ya manukato mbele za Mungu. Mungu anamsimangia shetani. Mwana mtumishi wangu Ayubu, Ayubu alikuwa harufu bana. Natamani niwe kama Ayubu. Anasema shetani, unasikia, ninaye mtu duniani. Yaani dunia nzima Mungu hana shida, ana shida na nafsi moja. Anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu, ni mwelekevu, ni mnyenyekevu, ni mwaminifu. Hapana mmoja kama hawa katika dunia. Yaani Mungu anamsimangia shetani kwa vile umekuwa harufu ya manukato mbele za Bwana kwa mwenendo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wamechoka, nendeni nje. Watoto watoke nje. Nendeni nje. Tutoke twende nje. Ambao hawezi kulala, ambao wamelala walale chini. Sawa sawa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakati mwingine shemasi unakaa nao katikati hapa. Au yoyote ambaye ni mhudumu wa zamu anakaa katikati hapa na kafimbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Anasema sisi tu harufu ya manukato mbele za Mungu, kwa Mungu. Maana Mungu anataka ili utumishi wako akipita Mpanda, hana shida na wachungaji walioko Mpanda. Umemwona mtumishi wangu Michael pale anasikia raha. Yaani anampenda Mungu. Umemwona mtumishi wangu fulani. Yaani Mungu ajivunie wewe, amsimangie shetani wewe. Sisi ni harufu ya manukato mbele za Mungu. Ni harufu ya manukato. Wewe mtaani kwako Mungu anajivunia wewe. Anajivunia wewe. Ukienda nyumba fulani kwa mama mlokole pale, pale pale, weka ombe tu maji atakupa yule. Zamani ilikuwa raha sana. Bwana asifiwe sana. Unasema unaenda Mpanda, pita ule mtaa wa Vijibweni pale, kuna lile duka la mtumishi, hata kama mwanao ana shida, yaani wewe nenda pale, baba ni mtu mzuri, atakuelewa tu. Kuna wengine hawana ubinadamu, wewe ni binadamu. Hebu onyesha harufu ya manukato kwamba wewe ni harufu nzuri, ni harufu ya manukato mbele za Mungu, kwa hao wanaookolewa na wasiokolewa. Maana kwa walokole uwe harufu nzuri, na kwa wapagani uwe harufu nzuri mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Harufu ya manukato. Kuna mshirika wangu aliumwaga. Wakati naomba, Mungu akasema sitamuondoa kwa sababu anaufurahisha moyo wangu. Haleluya. Piga Yesu makofi. Unajisikiaje ufurahishe moyo wa Mungu? Mama unayempenda Mungu, hauna makundi na watu, hauna maneno na watu, watu wote ni rafiki zako. Hauna rafiki, hauna adui, wote ni ndugu zako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Ni harufu ya manukato. Naongea nguvu ya mabadiliko. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Waone utofauti wa wokovu wako. Waone utofauti wa wokovu wako. Uoneshe mabadiliko pale mtaani kwako. Uwe harufu ya manukato. Watu wagombea kuja kupanga kwako. Yule mama ni mstaarabu. Ukikosa hata mwezi mmoja na kuelewa. Kuna watu wengine ndugu yangu hata kukopa. Yaani kuna mama mmoja hapa ana genge lake. Watu wanatoka mbali. Nenda kwa mama Hasani pale, hata kama huna atakuongezea. Amen. Amen. Yako magenge mengi, lakini watu wanatoka mbali, wanasema twende kwa yule mama, yule mama mlokole, yule bwana, yule hana shida. Yaani huo Mungu anatafuta uwe manukato pale mtaani kwako. Unauza mboga mboga, unauza mboga, unapita familia moja, unaona kwa kweli hapa kuna shida hapa. Machukua mama, hebu chukua mawili haya Mungu. Mungu awabariki. Nenda. Kesho tutafuta nasali wapi? Sio mboga zimejaa za jana bado umekaa mpaka zinakauka zimekaa umekaa nazo tu. Sasa wewe binadamu gani ulionao? Unaamini utupe wewe kumpa mtu wale. Siku umeenda kuuza miwa. Si ndio mama? Fanya biashara na mama wa Kigoma na wapo wanaofanya biashara wote.
Umeenda zako sokoni kuuza. Siku hiyo umekaa hamna aliyenunua. Leo unaona sasa Mungu nagawa, amsaidie maskini namkopesha Mungu. Tafuta wapi wape. Si nimekosa? Mungu basi nataka nikugawie wewe. Amen. Sio mpaka vinakufa. Mpaka unga unaoza kwenye duka lako. Kuna watu mtaani kwako wana shida. Mama anakuja unaona ananunua robo. Unajua huyu mtu sio wa robo, ni hana Muongezee robo nyingine. Umefika pale dukani unanunua kitu, unamkuta mama, ukimwangalia hivyo. Nimeenda juzi kuhubiri, tulikuwa na mtumishi wa Mungu pale. Mama yetu tumemwambia alikuwa na duka. Kafika mama mmoja nikasema wewe, hebu amenunua kipande cha 200, nikasema mpe mche. Nikampa. Amekuja mwingine na mafuta kipimo kimoja, sema kipimo kimoja mpe vya 2000. Mimi baba sijamhubiria. Kaja mwingine na mkaa huku mkaa fungu 200, nikasema jamani 200. Nikamwongezea mpe 1000 hiyo. Anashangaa. Alafu nilipomwambia injili, kwani mbona ilikuwa rahisi kuokoka? Mama alikuwa analia. Sababu barikiwe. Asante. Maana kumbe anamkaa amenunua 200. Sasa ndugu yangu nikamwambia ongeza na mengine hayo hapa. Haleluya. Huo ndio Ukristo.
Yes.
Unamwona mwenzio ana shida. Kaka amekaa mfukoni. We, mwambie mpe mwenzio, muongezee robo hiyo nyingine na watoto wake. Hata kama humjui, kesho ataokoka kwa sababu ya upendo wako. Si kama naongea na kanisa. Wanapenda kuongea Ukristo wa kweli. Huo ndio Ukristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakunywa soda mwenzio na meza mate. Na meza mate. Mwambie chukua na wewe mpendwa. Muongezee, hana. Mungu amekupa, usijifanyie rafiki kwa mali ya udhalimu. Siku ukiishiwa utakaribishwa. Si kama naongea na mtu hapa. Jifanyie, amsaidie maskini na mkopesha nani? Naye atamlipa kwa hiyo ni Biblia. Kuna mengine hutaji kuomba. Tafuta, nimepata 10,000. Mungu nikapanda wapi 2,000? Yuko mama ana njaa, badala siku mbili. Nenda ukimpa yule atapiga magoti kwa Mungu. Mungu asante. Leo wanangu wamekula ugali kwa sababu yake. Mungu atakukumbuka. Kuna vita nyingine hutapigana wewe, atapigana Mungu badala yako. Piga Yesu makofi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tuoneshe Ukristo, tuoneshe wokovu. Huu ndio wokovu wa kanisa la mwisho ambalo Mungu atalinyakua.
Amen.
Sio wingi wa watu, sio kanisa kubwa. Watu wamejenga makanisa kama mahekalu, kama Roma, tunajenga si Roma, si wapi. Alafu ndani kuna vijana hawana hela za mali. Mali tu 300,000, 400,000, kanisa la mamilioni. Kuna faida gani sasa? Kuna faida hapo? Wachungaji, sihubiri injili hiyo mimi. Kama Mungu amewapa tuungane na mimi, mimi siko hivyo. Haleluya. Kula na watoto wako.
Yes.
Si wa kwako. Ndio Kristo. Bwana asifiwe. Na magari 7 na nyumba 7. Alafu ndani ya kanisa kuna mtu anahitaji tu mahali pa kukaa. Ndio Kristo huo mchungaji. Ndio kanisa Mungu atalichukua hilo. Tunaongea na mtu hapa. Tunaongea na mtu hapa. Tunaongea na mtu hapa. Tunaongea na mtu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tu harufu ya manukato. Tuhubiri injili ya utakatifu ya upendo. Mungu wetu ni upendo.
Yes.
Hubiri upendo wa Mungu, watu wauone. Ndio kanisa Mungu atalichukua. Sio binafsi. Sio anakuja hapa mtu, si atusuki. Anakuja hapa mtu hapo labda amesuka au kavaa suruali chini. Unaama na kiti. Ndio Kristo anakuambia hivi. Mungu alikuja kwa wenye dhambi. Atakuja mtu hapa anampenda Mungu lakini bado hajajua sisi imani yetu tunafunga nini? Amefika hana kitambaa. Usimfukuze. Atajifunza, atashangaa akiangalia wote. Ya pili atakana naye ameweka. Amen. Shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shindwa. Mafarisayo yako hapa. Kwani hawakufanya hivyo kwa Yesu wakati huyo mwanamke ana nani nywele zake pale, akasema angelijua huyu kama nani huyu.
Wow.
Shindwa. Eti nabii gani? Yesu akasema, Simon, nilikuja kwako hapo hukunawisha miguu.
Yes.
Nilikuja kwako hapa hukunibusubusu. Ule mwanamke huyu kwa machozi yake amefuta viatu vyangu vyenye vumbi kwa machozi. Kaya mondepo halita. Oh! Amekuja huyu mwanamke Wote anafuta nywele zake. Huyu unasema kwa kuwa alikuwa mwenye dhambi kubwa amesamehewa. Watu wamezoea kuhukumu watu, usihukumu watu, hatuhubiri kwa hukumu watu. Wengine wako makanisani hawajafundisha ukweli, wataka waujue tu Mungu anao huko watoto wa Mungu.
Amen. Yes.
Ukikutana nao usiwahukumu, waambie upendo wa Mungu, waambie ushuhuda wako ulivyokuwa, Mungu amekutoa huko.
Yes.
Huo ndio Ukristo, haleluya!
Yes.
Huo ndio Ukristo, haleluya! Huo ndio Ukristo, haleluya!
Yes.
Huo ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe harufu ya manukato,
Jesus.
tusiwe Mafarisayo walipomwona Yesu akasema shindwa, amekaa na makahaba, huyu kahaba. Hapana. Yesu alikuja kwa ajili yao.
Yes.
Oh, hataki hata mmoja apotee. Wewe utafikirie toba.
No.
Kanisa la Uamsho hapa Mpanda, hubirini injili ya utakatifu ya kweli, wapendeni watu, waambieni ukweli. Watakuja watu wana shida zao, hebu mwachukulie kwa upendo, mkiwafundisha taratibu. Mwingine hubadilika kwa haraka, mwingine taratibu taratibu.
No.
Maadamu hapa tunaamini hiki, huo ndio Ukristo, hiyo ndio injili ya utakatifu ya siku za mwisho.
Yes. Yes.
Hatukuitwa kwa hukumu watu, tumeitwa kuwafundisha wenye dhambi wamjilie Kristo.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kanisani asije, unaona, si una macho, tafuta urafiki na yeye, alafu mwambie mpendo, yani nakwambia nina nguo yangu hiyo, si nilinunua, nakwambia ni bana, akasema hebu jaribisha hii basi. Amen.
Amen.
Hebu tuende mjini basi. Si umeona hana kiatu? Usimwambie na wewe una kiatu. Chukua hii, atakataa. Tumia hekima. Hata kama unampa mtu, mpe kwa hekima basi. Si unaona kile kiatu mimi ndo nimempa yule. Ni mimi bana amenigusa. Naona mzee ni mimi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Wewe ni shetani tu. Amen.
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 Ukimsaidia mtu wote afurahi kwa Mungu. Amen.
Amen.
Umemuona hana kiatu na mjini kanunua za 2000 tu. Mama ndio sisi nimenunua kiatu kikubwa. Kumbe nikasema mguu wangu nikarudisha, sasa nitarudisha wapi? Nimeona hebu jaribisha kina kufai. Ah, basi mpendo umebarikiwa. Haleluya.
Amen.
Anaondoka mpendo, Mungu naye ana furaha. Haleluya.
Amen.
Ukristo ndio huo. Huo ndio tunaohubiri utakatifu. Huo ndio Ukristo wa siku za mwisho. Ndio Yesu alivyofanya. Alipoona wana shida aliwahurumia. Walikuwa na chakula aliwapa chakula. Akasema wapeni chakula. Wasiende hivi hivi. Wanatoka mbali hao. Wasiende hivi hivi. Wapeni watu chakula. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie na Yohana.
Amen.
Yohana 12:3. Andiko haya mengine nitamalizia. Kipengele cha pili kitamalizia wakati mwingine. Unapokataa mabadiliko utaadhibiwa. Sasa sitaki nihubiri haya mambo ni mengi. Tumalizie hiyo Yohana 12:3. Leo tumesalimiana. Wakati mwingine tutakuwa na muda mrefu wa semina. Haleluya. Leo tumekuwa na muda wa kuhubiria watu nje. Nikiwa safari hii tunakaa ndani kuhubiriana sisi ili tukae. Amen. Tukomae. Haleluya. Amen, amen. Yes, tusome.
Yohana 12:3.
Sikia.
Maandiko yanasema, basi Mariamu akatwaa ratri ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampa Yesu, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Thamani nyingi. Yes. Yes, yes. Haleluya. Ukiendelea mbele kwa watu walichukizwa, lakini mimi sitaki huko. Amen. Mimi nataka hapa, naye Mariamu alichukua Mariamu ya nado safi yenye thamani nyingi akampaka Yesu, nyumba ikajaa harufu Nikwambia nini sasa?
nzuri.
Wenye macho wanaona hapa hapana bati hapa. Mungu bati mbili. Halo. Na mimi nishuhudie mwaka huu nitafika hata bati 5 jamani. 5 tunashuhudia 5 tu, 5 5. Hata moja moja niwe natoa tu moja moja. Ndio nimeanza kuahidi hapa bati 5. Amen. Bati huku shilingi ngapi? Shilingi ngapi moja? 16. Hata kama ni 20. Nikipata 20 nikitoa 20 20 jamani nitashinda mwaka mzima kumaliza bati 5. Unapoangalia kitu kimepungua nyumbani mwa Mungu ukakifanya, Mahewa 5 anasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao wainjilisti. Huyu mwenyekiti wa uinjilisti kanisani. Kwa mfuko wa uinjilisti anasema na wenyewe kilima hewa ngapi? 5. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nyumba ijae manukato. Tuko hapa. Kuna kitu mbona benchi limepungua. Usisubiri hapo tangazo mabenchi. Mama mchungaji, hata njoo usiku niweke hapo. Mama nimeguswa na hili. Watu waje waone. Ndio kumpaka Yesu marihamu. Ndio kumpaka Yesu mafuta. Leo wengine mnatazama kwenye mtandao. Mnaona kanisa la Mungu linahitaji mbao, linahitaji viti, linahitaji hivi. Unajifunza kutoa huko uliko. Ndio kumpaka Yesu mafuta. Nyumba ikajaa marihamu nzuri, ikawa na harufu nzuri. Mtu akifika anasikia. Vipi kama hapa mko hamna mabenchi yote mmekaa chini hapa, vipi hapo nguo yako ya mbona hizo vipi benchi usingekuta nani kanunua benchi? Ungekuta alipo ungekaa chini. Amen.
Amen.
Tuongeze viti. Amen jamani. Tuongeze nini?
Viti.
Jiwekee tu sababu kununua kiti chako, unanunua kile unaweka kimoja. Huko ndio kumpaka watu wakifika, vitambaa vimebadilika. Yaani unachoweza kufanya fanya kwa Mungu ndio kumpaka Yesu. Lakini usizuie. Wako watu anajifanya yeye yuko rohoni. Kwa hawakusema kina asa kumbe jamaa mwizi. Walisema Yuda akasema hii mimi ingeuza 300 tu kama sio. Akasema wewe, alisema hivyo si kwamba anajaribu, alikuwa ni mwi. Kwa wako watu makanisani wavunja mo. Wakati unafanya unafikiri unajiona, waambie achana mimi najua ninachokitafuta. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Tunahitaji kuona kanisa la Mungu wanalala njaa. Pambana, jinyime. Hebu tujenge kanisa, tujenge kanisa. Jifunze kutoa, ukue kuachilia. Huko ndio kumpaka Yesu marehemu. Nyumba inajaa. Mungu anataka nyumba nzuri, watu waabudu mahali pazuri. Leo nimeambiwa wana mpango mpaka mwezi wa 12 wao wameweka hapa ili mvua ikija bati likae hapa ili watu wamwabudu Mungu. Nani atafanya kama sio wewe na mimi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ikajaa marihamu. Mungu anatafuta kina marihamu watakaotoa vitu vya thamani kwa Bwana, wakamhudumia Mungu kwa mali zao. Yesu akajivunia kwao, akasema ijapokuwa ulikuwa na dhambi nyingi umesamehewa. Yesu akasema msimtaabishe, masikini mnao siku zote, amenitendea tendo jema. Kuna mambo ukifanya kwa Mungu ni mema. Wanangu wanajua hapa kanisani kuna watu wananunuaga viti wala hawasemi. Vyombo hivi. Mtu anajitolea tu, unakuta tu pale vyombo. Asangaze kanisani. Anajua mchungaji tu. Amen. Ila viombee. Haleluya. Kuepusha ugomvi kwa watu. Amen. Maana ufanye ili uonekane. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Washangaa tu hapa vitu 10 vimekaa pu. Vipi jamani? Hebu tumwombe mtu ametoa vitu 10 hapa. Babu anaomba baraka zote, wewe ukikalia tu pwe. Kesho unaomba pwe, hauna hata kimoja ulichokawahi kuweka miaka 5. Naongea na mtu. Naongea na mtu kanisa. Naongea na waenda mbinguni. Unampaka Yesu mafuta. Ndio mchungaji kavaa nguo nzuri. Wewe umeenda kumshow. Unamwona ile nguo? Nini ndio mchungaji? Nakwambia ni Mungu alinigusa. Nikaona nguo inamfaa. Watu wanataka tu mchungaji anapendeza. Mchungaji anapendeza. Watoto wake wanapendeza. Umempaka Yesu. Yesu alisema kwenye Mathayo, nalikuwa na njaa mlinipa chakula. Wapi ukasema yule ulipompa yule ulinipa mimi. Yaani unajua mbinguni wokovu rahisi sana. Yaani mlango wako wa mbinguni ni huu. Yaani mlango wako wewe ndio umefungue mlango wako wa mbinguni. Ukimwona mtu anatembea kiatu kimekanyika, akionekani, wewe kitazama, mbe Mungu nipe nguvu. Nipe. Ukimvisha yule, Yesu anasema nalikuwa sina kiatu, ulinipa kiatu. Wapi? Anakuambia unamwona ulipomwona yule. Yesu utashangaa. Utashangaa. Yaani tiketi ya mbinguni ni watu ambao wale masikini, yule anayeumwa yule ndio funguo yako. Nilikuwa naumwa, ulinitazama. Wapi Bwana unaonesha mama fulani alikuwa anaumwa ulipoenda kumuona. Oh, anasema ondoka kwangu. Anaongea na walokole wachungaji. Nini nilikuwa na njaa kunipa chakula. Bwana wapi? Mimi wewe Yesu. Anakuonesha screen pa, namuona yule pale. Ulimpa yule? Sio mimi, sio mimi. Ondoka hapa.
Hakuna kitu nasikia furaha ninapofanya kitu kwa mtu ambaye hana, kwa moyo wa kupenda, najua siku moja nitaikuta. Mlango wa mbinguni ni mgonjwa leo hospitalini. Amen. Umesikia mafana umu amelazwa, mchungaji alali usiku anakimbia, anasema njoo mwanangu, nilipokuwa hospitalini ulinitazama. Wapi Bwana? Anakuonyesha mama fulani alikuwa amelazwa hospitalini, ukakimbia kwenda kumuona. Hiyo ndio safari ya mbinguni. Huo ndio Ukristo wa kanisa la Mungu. Usidanganye na mchungaji wako na askofu wako kama akuhubirii haya. Huu ndio mlango waenda mbinguni. Yesu amesema mapema atawakataa watu na wengine atawakubali. Kwa hivyo ambavyo vinaonekana ni vinyonge na vidogo. Nimesema kwa habari ya mzee wako kwamba siku moja tukifika mbinguni, asema nalikuwa nahitaji gari ulinipa. Wapi Bwana? Mimi Yesu nikupe wewe Mungu. Mchungaji anasema ukumuona yule alivyotumia gari yako wiki nzima. Huo ndio Kristo Mungu anaotafuta. Amen, amen. Kafanya hayo. Kafanya hayo. Ukimwona jirani yako analala njaa, hana chumvi, amekunyima chumvi, nenda mnadani kanunue paketi 20, mwambie mpendwa, nimepata muujiza. Paketi 20, chukua 10. Si amekunyima wewe kidogo, kampe 10 ili aone kama ni vitu vya kupita tu hivi. Afu msimangie. Mama fulani kwambia, yani nimekutana na muujiza huko. Yani nimekuta, yani mtu amenipa mifuko 20 ya chumvi. Tena kwa nipeleke wapi? Nipekee jirani yangu. Hebu wewe chukua hii 20, chukua 10, mbaki na 10. Jana alikunyima. Anaisikia unamfundisha kwa matendo.
Amen.
Kanisa hili halina upendo. Wewe mwenye upendo, tufundishe, tuoneshe upendo, tujifunze. Si hatuna upendo. Tufundishe. Kanisa hili hawatoi, sawa tutoi, tuoneshe upendo. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Unamfundisha kwa matendo. Mfundishe, unamfanyia, unampalia makaa moto kichwani pake. Huo ndio Ukristo unaozungumzia kwamba wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Tusimame. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Lazima uoneshe mabadiliko. Nimeongea andiko moja tu. Kipengele cha pili kwa kinasema unapokataa mabadiliko utaadhibiwa. Wakati mwingine Mungu anatupa neema kumalizia hili somo. Lakini nataka nikupe eneo chache hilo kwamba wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Nataka umwambie Yesu, yamkini umeona umekataa kubadilika. Mwambie Yesu nisamehe. Nimeganda katika sika. Nimekaa eneo moja tu. Oh, sijabadilika hata sasa. Ladha yangu ni ile ile. Nitakuongoza maombi kidogo alafu nikuachie uombe kwa Mungu. Umwambie Yesu akusaidie katika umama wako, akusaidie katika baba wako, akusaidie. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Lazima uoneshe mabadiliko katika jina la Yesu. Lazima uoneshe mabadiliko. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninakuja mbele zako mchana huu wa leo.
Kuja mbele Mchana huu wa leo.
Nimelisikia neno lako, neno lako.
Nimelisikia neno lako,
Nami ee Bwana nimetambua ni mwenye dhambi.
Nami ee Bwana nimetambua Ni mwenye dhambi.
Nimejichunguza, nimeona nimeganda katika sika na tabia ni ile ile.
Nimejichunguza.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Sijawa ladha nzuri, sijawa harufu nzuri, nimekuwa ni mtu wa kulaumiwa kila eneo, kila kona. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, kuwa harufu nzuri, kuwa harufu ya manukato, kuwa harufu ya manukato. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikuwakilishe vema hapa Katavi, hapa duniani, nikuwakilishe vema, niwe wakili wa siri za Mungu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nahitaji kwenda mbinguni, nisaidie Bwana. Nenda mbele za Mungu mwanamke, zungumza na Mungu wako kile amesema na moyo wako. Baba, umekuwa ni baba mwema, wewe ni mama uko hapa, angalia maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kulaumiwa, umekuwa ni mtu wa kusemwa. Yesu Shetani anamsimangia Mungu kwa sababu yako. Tubu kwa Bwana, tubu. Hautaingia mbinguni kwa roho hiyo. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Lazima ukubali kubadilika. Ubadilike muonekano wako, ubadilike tabia yako. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akusaidie ubadilike. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu sio dini. Wokovu ni mabadiliko. Wokovu sio dini. Wokovu sio dini. Leo tumegeuza kanisa kuwa dini. Watu wanaingia dini yao. Mimi ni MTG, mimi ni MJT, mimi ni CFPCT, mimi si nini Free Pentecost, mimi nani au nani. Wokovu sio dini. Lazima uoneshe mabadiliko, lazima uoneshe mabadiliko. Wokovu ni nguvu ya mabadiliko. Usiingie dini yako, dini haikufikishi mbinguni. Hakuna dini ya fulani mbinguni. Mbinguni kuna watakatifu waliooshwa kwa damu, waliotakaswa kwa damu. Omba mabadiliko ya wokovu wako. Ujitazame, ujiangalie, jipeleleze mwanamke unayenisikiliza, jipeleleze mama unayenisikiliza. Unayo mabadiliko ya maisha yako? Wokovu wako ukoje? Maisha yako yakoje? Unaponitazama kanisa, Mungu anapokutazama anajivunia wewe. Mungu anapokutazama anajivunia wewe, anajivunia wewe. Hebu tazama wokovu wako. Omba mbele za Mungu, mwambie Mungu, jitazame, jitazame uongozi wako, jitazame umama wako, baba wako, ubinti wako. Watu wanakutazama. Walipomuona Petro wakasema hata ongea yako inakutambulisha, hata ongea yako inakutambulisha, hata ongea yako inakutambulisha, hata ongea yako inakutambulisha. Omba mbele za Mungu, hakuna sikiza maombi yako. Omba mbele za Mungu. Raba shenterebe mendo raba kata, nisaidie e Bwana katika utumishi wangu, nikuwakilishe vema duniani, nisiwe kwazo la namna yoyote katika utumishi wangu, katika ubaba wangu, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, nisiwe kwazo, nisiwe kwazo la namna yoyote. Nisaidie e Bwana, hata katika dhiki, hata katika tabu, hata katika misiba, hata katika raha, nisiwe kwazo la namna yoyote. Karabashete ramayo tarababa, nisiwe kwazo, nisiwe kwazo. Tusaidie Bwana kama kanisa, kanisa la Uamsho, kanisa la Zayuni, wana wa Zayuni, njia ya utakatifu. Tusaidie e Bwana, tusaidie e Bwana, tuwe kielelezo kwa hao waaminio, tuwe kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika mavazi yetu, katika kuenenda kwetu, tuonyeshe mabadiliko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey, Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie kanisa lako, tusaidie mtu huyu Bwana, tusaidie mama huyu Yesu. Hupendi hata mmoja apotee, wote wafikirie toba. Hupendi hata mmoja apotee, wote wafikirie toba katika jina la Yesu. Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana. Sema kitu kwa Mungu, zungumza jambo kwa Bwana, zungumza jambo kwa Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie katika umama wako, akusaidie katika ubaba wako, akusaidie. Baba, lisaidie kanisa la Tanzania, wasaidie wanadamu walioko Ulaya, walioko Amerika,